Yaani mke wangu, una wiki hizo mbili tu ushanenepa. Ulikuwa mwembamba kama stiki ya bumu.
Mume wangu, si unajua tena. Kunenepa lazima unavyonihudumia. Alafu mume wangu, mimi sijala mbuzi na muda.
Ila unapenda minono.
Na hamu ya mbuzi.
Me.
Huyo huyo na mnaye sijamla muda.
Me. Ila kwa kweli unapenda mbuzi.
Napenda mbuzi.
Kwa hiyo nikupeleke, kuna baa moja inapika mbuzi kubwa sana hiyo. Pale Mzambarauni.
Ah, mimi sitaki mbuzi wa kwenda kununua baa. Nataka ununue mbuzi nile nilizike.
Au sio?
Nizidi kunenepa zaidi ya hapo.
Sasa kutende nitakupeleka, ninapokupenda mpenzi wangu, nitakupeleka Arusha kwa Jodevi. Jodevi atatupeleka kwa Mlombo. Utakula mbuzi kwa Mlombo. Tutaenda kwa rafiki yangu Jodevi, nabii huyo. Nabii wetu Jodevi, nabii wa ukweli. Si unamjua Jodevi Arusha pale?
Nitafurahi sana mume wangu. Namjua.
Ule bwana mtu wangu wa karibu mno. Na ukiwa na matatizo, ukiwa na shida yoyote, akikuombea tu hivi nabii, mambo yako safi. Tutaenda kwa Jodevi Arusha, tutamuomba mheshimiwa Jodevi nabii wetu atupeleke kwa Mrombo. Tutakula mbuzi mpaka ukimbie mwenyewe.
Kweli mume wangu?
Sure, sisi tunamtilinge mbele serious.
Ah, nitafurahi kweli.
Umeona hiyo? Wala sio shida, msimbuzi tu.
Mbuzi, yani mimi kwanza leo nina hamu ya kula mbuzi. Yani leo achana kwa Jodevi, nataka leo mbuzi, nile mbuzi leo.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Eh.
Ule mbuzi leo leo.
Ndio.
Ninavyokupenda mpenzi wangu, kwa tufanye mipango.
Sasa
Wala usijali. Acha mimi nitoke nihangaike, nitakuletea mbuzi, usijali. Si mbuzi tu.
nitafurahi kweli mume wangu leo ukiniletea mbuzi.
Nakuletea mbuzi mzima mzima, sio si kipaja, si kikono, si kisamsingi. Nakuletea mbuzi mzima mzima, ule ufurahi mpenzi wangu.
Ndio ninavyotaka mimi nile nifurahi, yani roho yangu isuzike vizuri tu.
Usijali baby. Naomba niache niende sasa.
Ah, sawa, mimi utanikuta hapa hapa.
Haina shida. Ndakuta hapo hapo. Una
Nitaenda tu kufanya vishughuli vyangu vidogo vidogo, ila utanikuta.
Tena ushanga una kazi ya kufanya kukuta hapo hapo. Hauna promise.
Hamna mbuzi kanichanganya, unaambia naenda kumleta.
Nakuletea me. Unataka dume jike?
Taka dume.
Ila bebe nango. Ukiona hivyo nataka la duniani. Ukiona dume nina we nabembeleza. Mpaka kulete mbuzi.
Basi usichelewe mume wangu.
Sasa natafuta nisielewe kwani nimemweka yule mbuzi.
Ah, kumnani kumchoma choma nini?
Kumchoma choma wewe unajua kuchoma. Na pilipili kila kitu.
Kila kitu ndimu usisahau kununua huko.
Una wazimu wewe.
Tulia hapa kama maji ya mtungi. Jambo langu lazima litimie. Nishafanikisha hili hapa, bado mkungu wa ndizi pamoja na makleti ya bia, watu wa enjoy siku hiyo. Sio jambo dogo hivyo kumpata mbuzi. Nashukuru mie Mungu. Lazima jambo liwe uwanjani. Ngoja nikakuletee maji usiwe na mapepe. Tulia hivyo hivyo.
Yaani mwanangu, kila kitu kinaenda sawa.
Ehe. Eh bwana, tulia basi. Sosi huo. Dodo. Tumeokota kwenye mchanga dodo.
Sio makote kwenye mchanga, vitu vingine nuksi hivyo.
Kwa hiyo
Achana naye bwana.
achana naye bwana, kama vipi wewe sepa, mimi naishi naye, unasemaje?
Utajua mwenyewe.
Ngoja.
Chukue faster.
Haya mbuzi wangu, maji yenyewe ndo haya. Jamani, si nilimweka hapa mie? Ha? Masiala jamani. Ha? Akili zangu timamu, mbuzi alikuwepo hapa. Sasa yuko wapi? Mbona jamani wataka kunichanganya mie? Mtanuksi huu. Jamani wanataka kuniazili mie, Mungu wangu. Nguvu zaniisha mie. Ah, ili jambo silikubali wallahi. Haki ya Mungu mie namshtakia hala, ili jambo mimi silikubali. Wataka kuniazili mie. Jambo liko uwanjani leo tu jamani, mbona watu hawana huruma? Mungu we. Ah, jamani. Mtanuksi huu tena, na kama mnanisikia mnisikie. Ah, nilijimwamba mimi jamani. Ah, sikubali kwa kweli hapa, acha nichukue tu hatua kabla jua halijazama.
Oya, mshushe atembee mwenyewe.
Unasemaje?
Mshushe hivi ataonekana wawizi ujue. Akitembea mwenyewe ataonekana tunampeleka kwenye malisho. Mshushe.
Wewe si ulikuwa na shoboko ulikuwa hutaki.
Mshushe mwanangu. Hapa tunaonekana tunampeleka kwenda kula majani.
Hilo nalo nani?
Faster.
Wewe naye wapi vipi tulie. Tuondoke. Mwanangu, tunaenda Vingungu.
Vingunguti 50,000.
Ndio manake.
Bibi vijana. Bibi, jamani.
Heshima yako bwana.
Njema njema, habari zenu?
Salama vipi?
Safi safi vipi?
Fresh tu.
Huyu mbuzi mnampeleka malisho ama vipi?
Hapana, hii ni biashara mzee wangu.
Wewe biashara?
Serious.
Masiara wewe.
Serious.
Mnamuuza?
Ndio manake.
Mungu wangu we, Mungu ni mwema kweli kwa kweli. Basi mimi zangu nilikuwa naenda kumpiga nani nabii wangu kule Jodevi, nabii Jodevi Arusha, aniagizie mbuzi kutoka Mulombo. Ndio nikampigie simu aniagizie mbuzi. Mke wangu anataka mbuzi. Nikishindikana hapo nende Vingunguti. Kumbe zali zalina. Mimi nimeokota dodo chini ya mpapai.
Basi
Dodo chini ya samsini.
huyo mbuzi tumepewa zawadi na babu yetu.
We.
Tukapige supu, tupige na pilau.
Uongo.
Kwa hiyo sisi tunamuuza, sio mshamba wa nyama sisi, nyama nyama nini si hatufagilii.
Naomba mniuzie ndugu zangu, samani sana.
Bila samani.
Niuzieni shilingi ngapi kwa sababu zile kadogo dogo.
Kanaona mwangalie dume hili. Si umeliona hilo?
Dume.
Limeshiba kweli kweli.
Kweli.
Lijali huyo.
Hapo sawa.
Hiyo mbegu ndogo.
Kwa shilingi ngapi?
Kuuza.
Oya, sikiliza.
Wanajadiliana.
30,000.
Mzee tunakuuzia kwa 30.
Sasa ni sindao nikienda Vingunguti sina bei yao na nalialia mpaka 25 nachukua hapa.
Yeah.
Hii sina bei ya Vingunguti jamani.
Mara usafiri.
Kabuzenia kadogo dogo nauli ya wapi na nyie?
Mzee, hebu mwangalie mbuzi kanaona, hebu mchunguze kwanza.
Mbuzi kanona. Mbuzi kanona.
Mchunguze. Afu dume ujue.
Mbona iko sawa?
Wewe mzee utatwa shilingi ngapi?
Mimi na 10,000 ndugu zangu kweli, chukueni 10,000 na 10,000 tu ndugu zangu.
10,000.
10,000 tu. Ndio nilikuwa naye.
Sasa 10,000 tagawanaje?
Si ndio hapo?
Mzee ongeza.
Hapana, sina.
Ongeza hata shilingi 10,000 nyingine ziwe mbili.
Nina hii tu Msimbazi wanangu, Msimbazi.
Ongeza 0 1.
Lakini saidi mimi na 10,000 tu mpenzi wangu na akafurahi, akale nyama.
Oya, sauti.
Mnipunguzie safari ya kwenda Arusha.
Basi tulia kidogo. Sasa nafanyaje?
Oya, mbuzi wenye si wawili.
Wawizi?
Hamna.
Sio wizi.
Yaani mbuzi wa shughuli.
Ni hivi. Tukipata 10,000 tukagawane pasi kwa pasi.
Nilikuwa kama si mbuzi wawizi kama ni. Mimi nakuaminieni nyie.
Bwana. Pamoja mzee wangu.
Basi nisaidieni ndugu zangu.
So bila shaka.
Asante.
Asante na wewe.
Sawa.
Asante bwana.
Asije kanipiga mapembe.
Hiyo mali yako hiyo.
Mali yako mzee wako.
Wangu atalifurahia leo.
Umeona eh?
Oya, tuondoke.
Yaani atanipa la duniani mpaka la duniani.
Wewe mlinde.
Wewe twende twende.
Wewe nenda kwenu huko.
Wewe tangulia huko.
Sogea huko.
Twende. Mke wangu leo atanivinjari leo.
Oya, tunaenda sawa.
Nini? Na nani?
10,000, 5,000 yako, 5,000 yangu, tuondoke.
5,000 yako, 5,000 yako. Umefanya kazi gani?
Sasa sidili.
Umefanya kazi gani? Dili gani?
Oya, tuondoke bwana.
Inakuhusu. Don't touch me.
Utakamatwa ujue.
4,000 inakuhusu.
Sio kesi. Pita huko tuende tu hivi mwanangu.
Twende huko. Wewe unajua kwa lakini. Wewe mke wangu wewe. Ai. Mbuzi mtundu huyu. Mke wangu.
Beme wangu.
Na wewe tulia kabisa na usiniumize hapo. Mke wangu nimekuletea mbuzi mzima mzima.
Beme wangu. Mangu, kweli unanipenda. Umeniletea mbuzi.
Umeona kazi hiyo? Nimekuletea mbuzi mzima mzima.
Mangu, mshike vizuri.
Wewe ana mbinde, ana mbinde.
Mangu, nimshike kidogo nipate baraka.
Mguse guse kwanza kidogo. Uone upate baraka.
Mume wangu, leo nitaenjoy.
Sana dume lile usifanye fanye dume lo.
Nimeliona.
Zilipate pato kalitia nuksi nani.
Basi kamfunge kule mume wangu.
Nikamfungia wapi kaita kisu?
Pale kwenye mti.
We.
Sina nikatafute kisu.
Na ngoja nikamwekeza sababu na wewe tena maji.
Mfunge pale mimi nikatafute kisu.
Tunamchinja sasa hivi. Njoo uone sasa. Usimuone mbuzi aliponona?
Mume wangu ndo nataka kumchinja kweli.
Yaani amenona kweli kweli. Sasa kitu tumchinja. Wewe ngoja uchinje upate. Mke wangu anataka nyama leo.
Kisu hicho umekiweka wapi mume wangu?
Nenda kwenye kabati. Kabati dogo lile, angalia kwenye drawer ya katikati ile. Kuna kile kisu chako kikali kali kile. Kikali kali.
Kwanza mume wangu nataka kumchinja kweli.
Si unataka nyama wewe?
Mimi nataka nyama ila mimi naogopa kuangalia mtu anachinja.
Huwezi kuniangalia wakati unaenda kuleta kisu na kana chinja wewe nakaa pembeni fumba macho. Hii nyama.
Umesema pale kwenye kabati.
Ngoja kwanza nimtayarishe kwanza na maji usisahau. We, kaa vizuri nikutayarishe nikulishe.
Basi mimi nikakuletea hicho kisu mume wangu.
Subiri kwanza unisaidie. Akikataa hapo kukaa vizuri hapo.
Mimi namuogopa.
Akikataa kulala lala hapo.
Nala nikuchinje wewe una wazimu ehe, tulia hapo. Wewe vipi wewe? Ehe, unaona sasa? Mtu tulia hapo. Wewe vipi wewe? Ehe, unaona sasa? Hapo akatulia mwenyewe. Akaete kisu.
Umesema kipo kwenye kabati?
Kwenye kabati pale hapo nampiga ehe.
Maji imeenda kwenye ndoo eh?
Eh, wewe kishingo chako tulia hivyo hivyo. Nakuta kisu kwichu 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 nakula nyama. Ila kwa kweli. Mke wangu napata raha duniani. Ni mjinga kabisa. Mtume. Mama yangu.
Bado kidogo niliyo supu.